Ni maonesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media popote tunakufikia. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema ajenda 1030, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Haya ni maonesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Kilimo ni biashara, na hapa nilipo ni eneo au banda la PASS Leasing, na leo ndio inamaanisha tunafahamu ile maana ya PASS Leasing, kwa kuwa huu ni mwendo wa kuelekea katika mabadiliko ya kilimo. Kilimo kisiwe cha mazoea, kilimo kiwe cha tija. Utamaduni wa kilimo cha kujikimu unaondoka, unakuja utamaduni wa kilimo cha biashara. Ndio ajenda 1030 mwaka 2022. Sisi tuko hapa na PASS Leasing watatuambia wanavyowajibika wao kuielekea ajenda ya 1030. Karibu. Mkurugenzi, hem tuambie PASS Leasing ni nini hasa?
PASS Leasing ni kampuni inayomilikiwa 100% na taasisi ya PASS Trust. Kampuni hii imeanzishwa mwaka 2019 kwa maana ya kupata usajili kama kampuni, lakini tumeanza shughuli zetu za uendeshaji mwaka 2021 mwezi wa 4 baada ya kupata kibali au leseni rasmi kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Kampuni hii imeanzishwa mahususi kabisa kuweza kusaidia changamoto kwa wakulima wadogo na wakubwa ya kupata vifaa na vitendea kazi katika sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Taasisi hii kama inavyojieleza, leasing ni kwa Kiswahili chake fasaha ni karadha. Kwa maana yake tunatoa ukodishwaji wa vitendea kazi kwenye sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji. Kwenye kilimo pale tunaangalia mnyororo mzima wa thamani kuanzia shambani mpaka kufika kwenye uchakataji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo mashine yoyote au kifaa chochote ambacho kinaweza kuongeza tija katika mnyororo huu wa thamani, basi sisi kama PASS Leasing tunawezesha kwa masharti nafuu kabisa bila kuhitaji dhamana. Lakini hata muda wetu wa kupata mikopo hiyo ni mfupi sana, ndani ya siku 7 mpaka 14 unaweza kupata kifaa unachohitaji. Kwa upande wa uvuvi vile vile tupo tunaangalia kwenye sekta hii ya uvuvi vifaa vyovyote vinavyohusika kuongeza thamani kwenye sekta ya uvuvi kama vile majokofu, magari ambayo yanatumika kubebea samaki ambayo yana majokofu. Lakini hatujaacha tu sekta, hatujaishia kwenye sekta ya uvuvi peke yake, tuko mpaka kwenye mifugo. Kwenye mifugo huko tuna sapoti mnyororo mzima wa thamani kwenye sekta ya mifugo, kuanzia usafirishaji wa mifugo, kuanzia na vifaa vile kwenye mabucha kama mafriji, mashine za kukatia nyama, lakini hata magari yenye majokofu ya kusafirishia nyama ili kuweza kuwafikia walaji zikiwa katika hali ya ubora na usafi.
Tangu mwanze mmefanikiwa wapi?
Kama nilivyosema, hii ni kampuni mpya kabisa. Tumeanza shughuli zetu za ukopeshaji wa zana za kilimo effectively tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka jana, na tuna kama takriban miezi 13. Na mafanikio naweza kukuambia kwa kipindi hicho cha miezi 13 tumeweza kutoa zana za kilimo mpaka sasa zenye thamani ya fedha za Kitanzania shilingi bilioni 11.5. Lakini vile vile tumeweza kuwafikia, tumeweza kutoa vifaa visivyopungua 250 kwa wakulima tofauti tofauti. Na hii inalenga kwenye vifaa tofauti kuanzia matrekta, tumetoa power tillers, tumetoa mashine za kuchakata nafaka tofauti tofauti, mashine za kukoboa mpunga, mahindi, lakini vile vile mashine za kusindika mbegu za mafuta kama kutoa mafuta ya alizeti. Tumeweza kutoa vile vile vyombo vya usafirishaji kama malori. Lakini hatukuishia hapo. Katika wateja mashine hizo 250 vile vile tumetoa hata mashine za kuongeza thamani kwenye sekta ya misitu.
Mkurugenzi, kwa kuwa mafanikio yana tija, unadhani italeta hali gani hasa kwa kuwa hivi sasa serikali inatekeleza au inaendesha mpango wa ajenda 1030 ya kukuza sekta ya kilimo? Itasaidia nini baada ya kuwa mmefanikiwa katika mafanikio hayo?
Azima yetu ya kuanzishwa kwa hii PASS Leasing inaenda sambamba kabisa na ajenda 1030.
Moja ya mitazamo ya Ajenda 1030 ni kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo. Huwezi kuongeza tija kwenye sekta ya kilimo kama hutokuwa na vitendea kazi vilivyo bora na vya kisasa zaidi. Sisi kama PASS Leasing kupitia kampuni mama ya PASS Trust tumejikita sasa kuhakikisha kwamba tunaenda sambamba na serikali. Wakulima wa Kitanzania sasa watapata zana zilizo bora kwa masharti ambayo yanawezekana kwa Watanzania ambao tunawaelewa uwezo wao. Kwa hiyo hatuko nyuma na hilo.
Na mnatoaje au kuwapelekea wakulima hasa wadogo wadogo, kwa kuwa Nane Nane inawahusisha wakulima wadogo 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 kabisa? Je, hawa wananufaika na hizi zana za kilimo na viwanda pia?
Mtazamo wetu sisi au malengo yetu ni kusaidia wakulima wajasiriamali wadogo na wakati. Kwa hiyo biashara yetu au operation zetu zimelenga hasa ni namna gani mkulima mdogo na wakati anaweza kupata vitendea kazi vilivyo bora na ataweza kuongeza tija kwa shughuli yake. Kwa mfano, kwa mkulima mdogo ambaye anataka kulima shamba lake kati ya eka 1 mpaka eka 5, yeye sisi tunaweza kumwezesha kupata kifaa kinaitwa pawatila. Kile kina uwezo wa kulima ekari mpaka 20. Kwa hiyo tumekifanya hiyo makusudi kabisa ili mkulima ule mdogo aachane na jembe la mkono akachukua ile pawatila. Na utaratibu wetu wa kupata hivi vifaa unachangia kati ya asilimia 20 mpaka 50. Kwa mfano sasa pawatila ya kawaida inauzwa kati ya milioni 9 mpaka 12. Kwa hiyo tunaona kabisa kwa mkulima mdogo anayemiliki kati ya eka 5 mpaka 20 atachangia kiasi cha milioni 1.5 mpaka milioni 3 anapata pawatila yake. Kwa hiyo utaratibu wetu unamlenga kabisa mkulima mdogo. Lakini kwenye ufugaji, vifaa tunavyovisaidia kuwasaidia wafugaji kama cages, vile vizimba vya kuweka kuku waweze kuwa na tija nzuri kwenye utagaji, lakini hata kupata mashine ndogo ndogo za kutengenezea vyakula vya kuku. Keji moja inaanza kati ya 500,000 mpaka 700,000 ambayo inaweka kuku kuanzia 40 mpaka 400. Umeona? Sasa mkulima au mfugaji kwenye ile keji ya 700,000 atachangia tu 140,000, anapewa ile keji, afu atailipa kidogo kidogo kati ya mwaka mmoja mpaka mitatu.
Mkurugenzi, kwenye maelezo yako mazuri haya, makundi maalum yananufaikaje na PASS Leasing? Mfano labda vijana, wanawake na wenye ulemavu pia.
Nashukuru sana kwa swali lako zuri. Moja ya malengo yetu sisi kama PASS Leasing ni kuhakikisha kwamba haya makundi maalum uliyoyataja, ambayo sisi kwa upande wetu, kwa mfano vijana na wanawake, tunaona ndio nguvu kazi kubwa iliyokuwepo katika kuzalisha uchumi, na ndio nguvu kazi kubwa tunaitegemea especially vijana kwenye sekta ya kilimo. Na kwa kuliona hilo, sisi kama PASS Leasing na kwa kupitia kampuni mama yetu ya PASS Trust tumewapa vipaumbele vijana kwa namna, kwanza kwenye upatikanaji wa zana za kilimo. Kwa mfano tumesema uchangiaji wa kifaa ili uweze kukopeshwa ni kati ya asilimia 20 mpaka 50. Sisi kwa vijana na wanawake tunaweza hata tukapunguza mpaka asilimia 10, ili mradi tu ni kundi maalum na tunaweza kuthibitisha hivyo kwamba hili ni la vijana na ni kundi maalum na linahitaji kusaidiwa.
Na mkurugenzi, sasa unazungumziaje maonesho ya mwaka huu 2022 haya Nane Nane hapa Mbeya?
Tunafahamu kabisa maonyesho ya Nane Nane ni sehemu muhimu sana. Sisi kwetu tunachukua kama ndio sehemu au kiunganishi muhimu kati ya wadau wa sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji ambao tunakutana. Kwanza kikubwa tunasema ni sehemu ya kushare knowledge, ni sehemu ya kuja kujifunza, lakini ni sehemu ya kupashana habari kati ya wadau. Kwa hiyo kuanzia mkulima mwenyewe, mtu wa huduma, lakini na serikali vile vile kama msimamizi wa sera, lakini na msimamizi wa shughuli zote za kilimo na uchumi Tanzania. Kwa hiyo tukikutana hapa sasa, mkulima anakuja kujifunza sisi tunafanya nini, lakini na sisi tunampa habari mkulima huduma gani inafanyika hapo. Kwa hiyo sisi tunaona ni mahali ambapo sasa wakulima wanaweza kuja badala ya kututafuta kwenda kwenye ofisi zetu, wanakuja hapa wanatukuta sasa, na tunawaunganisha supplier wote, na wewe utaona mwenyewe supplier wote wa vifaa tumewaweka kwenye banda letu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo sasa mkulima anapata nafasi ya kuwaona wauzaji vifaa mbalimbali, lakini na kupata muda wa kuhadisiwa sifa na ubora wa hivyo vifaa kwa wakati huu, kuliko angekuja ofisini anaanza kuambiwa supplier mmoja yuko point hii, nyingine inakuwa ngumu kwake. Kwa hiyo sisi kama PASS Leasing Nane Nane tunaichukulia ni muhimu sana, na tunapenda tena kutoa rai kwa wadau kwamba hii Nane Nane iendelee Kila mwaka.
Kwa wewe kama ni mkulima, picha halisi umeweza kuipata hapo, lakini kwa zaidi na kwa taarifa muhimu, amefika hapa kwenye viwanja vya John Mwakangale katika maonyesho ya Wakulima Nane Nane, na hasa usisahau kuja kwenye banda hili la PASS Leasing ambayo umeifahamu kwa leo. Sisi tunasema bado tuko hapa hapa katika viwanja vya John Mwakangale katika maonyesho ya Nane Nane. Ni maonyesho ya Wakulima Nane Nane mwaka 2022. Ndalini Media, popote tunakufikia.